Kwa ujumla, kwa uzoefu wa kanda hii ya Mashariki, tumekuwa tukiwa na wadau mbalimbali ambao wanakuja kutuunga mkono katika maonyesho haya, na tunatarajia mpaka sasa hivi kupata washiriki wasiopungua 84, na kadri siku zinavyoenda, kwa hiyo turn up inazidi kuongezeka. Lakini pia kwa uzoefu wa mwaka jana tulipata wananchi ambao walikuja kwenye maonyesho haya zaidi ya wananchi 30,000. Maonyesho haya kwa kanda hii imekuwa maonyesho ya aina yake, na sisi tuseme kama ukanda huu wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga na mkoa wa Morogoro tumejipanga vizuri sana kuhakikisha maonyesho haya kwa mwaka huu yanakuwa ya aina yake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzangu kuwakaribisha sana sana wananchi wa ukanda huu kuja kwa wingi kujionea fursa za kilimo, za uvuvi, za kiuchumi ambazo ziko katika halmashauri ndani ya ukanda huu. Mimi naamini ujio wao kwanza watajifunza mambo mengi na teknolojia za kisasa zinazotumika kwenye kilimo, kwenye uvuvi na kwenye biashara.
Haya ni maonyesho ya Nane Nane ambayo yanajumuisha shughuli za kilimo na ufugaji. Yatakuwa ya kipekee kwa sababu kwanza kutakuwa na usalama wa hali ya juu katika nyanja zote nje na ndani ya maeneo ya maonesho, lakini vile vile kiingilio kwa watoto itakuwa ni bure. Lengo ni kwamba yale maonesho watoto baadaye waweze kuyaishi wakitambua kwamba kilimo kina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Tukiunga mkono juhudi anazofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawaalika wananchi wote wengi waje kwa wingi zaidi, kile ambacho wanaweza kujifunza katika maonesho ya Nane Nane waweze kukichukua na kwenda nacho.
Tunategemea wananchi kutoka katika wilaya zote za mikoa minne lakini na mikoa inayotuzunguka waje hapa kwa ajili ya kupata teknolojia ya kisasa ya uzalishaji wa kibiashara. Tunategemea mbegu zitakazoonyeshwa hapa ni mbegu bora ambazo zinaenda kutoa matokeo chanya na uzalishaji mkubwa tofauti na ule wa mazoea. Lakini pia matumizi mazuri ya pembejeo. Sasa tutakuwa na hapa na watu watakaoonyesha pembejeo mbalimbali za kisasa ambazo zinaweza kuonyesha au kuongeza uzalishaji mkubwa wa mazao ambayo tunayalima ndani ya mikoa yetu. Tunaamini wananchi watakuja kwa wingi hao zaidi ya 30,000. Tukiangalia takwimu ya mwaka jana, tunaamini mwaka huu tutaongeza zaidi. Kuja kwao watakuja kujifunza vitu vingi, maana kilimo cha kisasa sasa hivi tunasema kilimo ni kilimo biashara. Tunataka tuzalishe eneo dogo lakini mazao mengi.